MFALME Zumaridi.
Tomaso akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tutawezaje basi kuijua hiyo njia?
Anamwambia yeye mwenyewe Mungu ndani ya Yesu, hatuijui njia, waweza kutuonyesha njia, hatujui sisi. Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uhai.
akamwambia, mimi ni njia na kweli na uhai. Mimi ndiyo njia. Unaposema kwamba njia iko wapi, huniamini kama mimi ni njia. Mimi ndiyo njia. Kwa Yesu alimaanisha nisikilizeni mimi ili mpite niwaandalie makao. Mimi ndiyo njia, lazima unisikilize mimi kisha muone Baba. Mimi ndiyo njia. Kama unapomsikiliza hapo unaandaa makao. Makao yanaandaliwa na Yesu kipindi kile, na mimi nakuandalia makao. Mimi nayaandaa makao. Mimi huyu ndio anayekuandalia makao. Sio kwamba napaa mbinguni ili nikakuandalie. Kupitia ninavyokupa maelekezo na kukupa sheria za Mungu, ninakuandalia makao, ninakuandalia makao. Sema bila Bwana Mfalme Ismaili, anayekuandalia makao ni mtumishi wa Mungu. Huyo ndiye anayeandaa. Anayeandaaje? Kupitia mafundisho. Yeye ndiyo njia. Wewe lazima umsikilize yeye. Unapomsikiliza yeye, hapo anakuandalia makao katika ulimwengu wa roho. Makao yanakuja ndani yako, yanatulia. Sema amina. Ameandaa makao ni yule aliyopewa mamlaka, na hiyo makao anaiandaa kupitia kukupa maelekezo, kupitia kukufundisha habari njema za ufalme. Hapo anaandaa makao, anakuandalia makao. Wachungaji, maaskofu, Bwana asifiwe. Endelea mtumishi wa Mungu.
Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupita kwangu.
Sasa mbona baba yako wazi kwangu, lakini kwa mtu ambaye ana ufahamu atatengeneza misumari. Atasubiri aje Yesu kibinadamu kama alienda mbinguni kuandaa makao. Sasa anarudi tena. Na ndivyo mnavyoambiwa hivyo. Simeja anasema ni Mungu. Yesu amesema anaenda kutuandalia makao. Ameshaenda kutuandalia makao. Leo miaka 2000 na kitu hajamaliza kujenga. Waulize, leo miaka 2000 tu hata dalili hatuoni. Matokeo yake wanaanza kuja waigizaji. Hata dalili ya kuja Yesu kama tupokee leo miaka 2000 na uchafu. Hajamaliza kutujengea ili aje tuchukue.
Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupita kwangu.
Hayupo atakaye kwenda paradiso. Hayupo, lazima apite kwa mimi. Yesu anawaambia wale wanafunzi, hayupo dunia nzima, hakuna atakayeweza kugusa mbingu mpaka apite kwangu mimi apate mafundisho. Mimi ndiyo njia na mimi ndio nayeandaa makao kupitia mafundisho. Hakuna atakayepita, hayupo atakaye. Yesu huyu hapa, Yesu apitie huku kinyume, naenda kwa Baba. Baba nikamwambia rudi, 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 pita hapo, pita kwenye njia. Kwa Yesu ni njia, alikuwa ni njia. Kizazi kilichopita wanadamu walimsikiliza, waliomuelewa waliandaliwa makao, wale ambao hawakumwelewa hawakuandaliwa makao. Waliomuelewa Yesu kizazi kilichopita Yanahusu wale waliopokea wakaenda. Atukuze mfano. Sisi Mungu lazima aje tena kwa upya akae ndani ya mwanadamu, tuje tumsikilize yule mwanadamu tupate uzima milele. Sema amina mwana mfano. Yesu ni njia. Kama ni njia, tunamwomba yeye mwenyewe aje atufundishe. Tunamwomba yeye mwenyewe Yesu aje atupe maelekezo. Hatutaki si aje mwingine asimame kwa niaba ya Yesu. Tunataka yeye mwenyewe. Sio aje mwingine kwa niaba kwamba mimi naitwa John Mwanamweke, nimekuja hapa kwa habari ya kumtangaza Yesu. Tunamtaka Yesu mwenyewe, hatutaki John, hatutaki, tunamtaka Yesu. Na kama hawezi kuja, sadikini Mungu amerudi ndani ya ZumaridiNews. Msikilizeni kwamba Yesu alikuwa njia, lakini leo njia ni ZumaridiNews. Mkatae msikatae, mpinge msipinge, mtakubali na mtashuka na mtapiga makofi na mtasujudu. Hamna ujanja, hamna ujanja. Sasa angalia haya jinsi ilivyofunua leo haya mafundisho, lakini naamini nyinyi mliokaa hapa mmeshakafundishwa, lakini mmefundishwa kinyume na jinsi ninavyowapa hapa.
Amina.
Nani atakaye kulisikia hili fundisho kwenye makanisa kule? Nyoosha mkono ambaye alishawahi kulisikia inafundishwa makanisani hii. Ulifundishwa kama nilivyokuambia leo hapa? No. Hii ndio special. Hii ndio special itokayo mbinguni. Mungu anaandaa makao ndani ya mwanadamu akiwa ndani ya mtumishi wake. Anapokuwa na kufundisha hapo, anakuandalia makao mbinguni. Anapokuwa anakuelekeza, sio kwenda kimwili alafu aanze kujenga nyumba alafu arudi akurudie. Atakurudiaje? Utakuwa mchafu, mafundisho hauna, uzinzi umejaa ndani yako, ujambazi umejaa ndani yako, uchokola umejaa ndani yako, alafu arudi afike na kuchukua kupeleka mbinguni. Kwa usafi gani ulionao? Kwa utakatifu gani? Kwamba anaenda mpaka amalize kujenga nyumba. Umeshazini mara ngapi? Umeshaiba mara ngapi? Umeshafuza madawa kulevya mara ngapi? Umeshafanya uchokola mara ngapi? Hapa akirudi tu hapa anachukua pa nenda mbinguni. Mbinguni ndio maana pakawekwa jehanamu, pakaweka na sehemu ya kusifu na kuabudu kwa sababu ya uhalifu. Jehanamu iliwekwa kwa sababu ya uhalifu. Mbinguni pa kusifu na kuabudu paliwekwa kwa sababu ya utakatifu. Na utakatifu una utakatifu unaopokea kupitia kuandaliwa makao mbele za Mungu, na unayapokea na unayafuata. Hapo unaandaliwa makao. Soma mtumishi wa Mungu.
Ikiwa mnanijua mimi, mnamjua na Baba yangu pia. Na tangu sasa mnamjua tena mmekwisha kumwona.
Ikiwa mnanijua mimi, mmemjua na Mungu tayari. Lakini msiponijua mimi, Mungu hamtamuona kamwe. Ndivyo ilivyo hata leo mwanadamu. Ukimjua ZumaridiNews kwamba ni Mungu ndani yake, ni Mungu ameweka makao, nayo ZumaridiNews ndio anayeandaa makao mimi. Ukijua hiyo, utakuwa umemjua Mungu Baba. Ukipishana na ZumaridiNews ukajifanya msela kwamba andiponda andiponda, unamwambia Mungu hivyo, mwache akuandalie makao. Anapokuponda wewe, anakuandalia makao, anakupandia hofu zangu ziache. Sema amina, maana mfalme ZumaridiNews. Ukinijua mimi ZumaridiNews, umemjua Baba. ZumaridiNews ni njia yako wewe ya kumwona Mungu, na ndio maana leo tulikuwa hatuna karama, tumepita kwa ZumaridiNews, leo tuna karama. Tulikuwa tuwezi kusafiri kiroho, wala tulikuwa tujui maana kuchomoka kiroho kwenda sehemu fulani, lakini leo tunatembea kiroho kupitia kumsikiliza mfalme na mfalme wa Mungu ndani yake tukampokea, na ndio maana leo tunasafiri kiroho, tunaenda vitani, makerubi wanashuka ndani yetu, wanafanya mambo makubwa kwa sababu ya kumsikiliza njia.
Amen. Filipo akamwambia, Bwana,
Filipo miongoni mwa mitume wake akamwambia Yesu Kristo.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba nasi tutatosheka.
Unaona?
Ndio kama leo uniambie hebu tuonyeshe Mungu nitosheke. Nitakupiga na kiboko cha binadamu. Wewe matendo uyaona? Nafikiri yeye anayefanya hayo. Miujiza huyo. Nafikiri anayefanya ni shetani au ni Mungu? Filipo miongoni mwa mitume kabisa waliokuwa karibu na Yesu, lakini bado hakutambua aliyekuwa anaongea ni nani. Kumbe hata ndivyo ilivyo. Unaweza kuongea na mimi, ukacheza na mimi, ukala na mimi, ukalala na mimi, nikakukaribisha vizuri, nikagonga na wewe cheers, lakini unaweza usitambue anayegonga ni nani, anayehubiri ni nani, anayecheza madhabahuni ni nani. Unaweza ukaenda kibinadamu, kumbe matukio yote anayafanya Mungu. Filipo alimwambia Yesu, tuonyeshe Mungu ili tumfuate, wakati Mungu yuko ndani ya Yesu, na bila kupita kwa Yesu hujamuona Mungu. Yesu akajibu akamwambia,
Amen. Yesu akamwambia, nimekaa nanyi muda wote huu, nawe Filipo hujanijua?
Mbona watumishi akiangusha hiki kiatu? Umekaa na mimi muda wote huu, bado hujanitambua, yaani haujajua kama mimi ndiye. Unalala na mimi, unatembea na mimi, ninakufundisha habari njema za ufalme, ninatenda miujiza mikubwa mbele yako, bado hujatambua kwamba mimi ni nani. Ndivyo ilivyo leo, watumishi wa Baba, kuna watu hawajatambua kwamba Zumaridi ni nani, na ndio maana unaweza kumsema tu kumsengenya, ndio maana hujanielewa. Bado miaka yote hii miujiza naifanya, maajabu nafanya, mtu akipigwa kuparalyze na tanga moja tu kufunguka, hujajua ni nani anaongea hapo, eh? Mtu anapiga upofu ndani ya miezi miwili, haujajua kwamba ni nani kafanya hayo. Mtu anakuja na magonjwa yanapona, haujatambua kwamba ni nani afanya hayo. Ishara zinatokea, roho za mbinguni zinashuka kama maji, haujatambua kwamba ni nani afanya hayo. Watu wanamwona Mungu, wanasema naye kwa umbo la Zumaridi, wanakuja wanatoa shuhuda zao hapa. Bado hujang'amua tu, bado hujatambua tu kwamba ni nani. Sema amina kanisa. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Yesu akajibu akamwambia,
Aliyekwisha niona mimi amemwona Baba. Unawezaje basi kusema tuonyeshe Baba?
aliyekwisha kumwona Kristo kipindi kile alimuona Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshafunga mkataba na Yesu na akakaa ndani ya Yesu. Unamtaka Mungu gani mwingine? Ndivyo ilivyo leo, Mungu Baba ameshafunga mkataba na mfalme Zumaridi. Unamtaka Mungu mwingine yupi? Tazama ishara, tazama matendo atendayo Zumaridi yatakutambulisha kwamba huyu si mwanadamu. Kama ni mwanadamu, yafanye na wewe mwanadamu, tuone kama utayaweza. Sema amina bwana mfalme. Huo ni utakaso. Na tangu tunasoma habari ya Yesu hatujaona utakaso wa moto, lakini leo hata hapa nipo hapa nikitamka tu moto, oh, shuka wewe. Sasa mwanadamu gani atamkae shuka moto kashuka? Sema amina mwana mfalme. Huyo ni Mungu. Filipo alimwambia Yesu, tuonyeshe, tuonyeshe basi Baba ili tumfuate. Wakati miujiza wanaiona, ishara wanaziona, vilema wanainuka, vipofu wanatembea, vipofu wanaona, vipofu vilema wanatembea, wafu wanafufuliwa, lakini bado wanasema tuonyeshe Baba. Ndivyo ilivyo wewe uliyekaa hapa. Unaweza ukawa unamtafuta Au askofu yoyote hapa duniani atupe siri ya dunia. Hapo ndio mtaujua utofauti kati ya mchungaji na mfalme. Atoe siri zilizoifunga dunia, na mitambo awe nayo, na majemedari wa mbinguni awe nao, na kila kitu cha kimbingu awe nacho, na mitume kutoka mbinguni awe nao. Na kama hana hivyo vitu, angemwacha Zumaridi afanye kazi, na yeye pia aje awe shemasi adake watu. Soma malizia mwana ufalme.
Amen. Je, huamini kwamba mimi niko ndani ya Baba naye Baba yuko ndani yangu?
Wewe Filipo, ina maana hauamini kama Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake? Anaulizwa. Ehe.
Maneno ninayowaambieni siyasemi kwa mamlaka yangu, bali aliye ndani yangu anafanya kazi yake.
Sasa kila ninachokisema sisemi kwa mamlaka yangu mimi. Yesu anayesema ni yule aliyekaa ndani yangu ndiye anayesema. Ndivyo ilivyo hata mimi leo, kila ninachokisema hapa sikisemi kwa mamlaka yangu, anayesema ni aliyekaa ndani yangu. Na ndio maana unaweza ukashangaa nikatoa mahubiri makali kabisa mpaka ukashangaa ukasema, jamani, hivi jamani, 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 ni mwanadamu kweli huyu? Huyu mwanadamu kweli? Sio mwanadamu. Mwanadamu hawezi akahubiri kwa ujasiri wa kupitiliza. Anayesema ni Mungu. Ndivyo alivyokuwa anawaambia Yesu, chochote nikiongeacho sikiongei kwa mamlaka yangu, anayeongea ni Mungu ndani yangu. Nieleweni Filipo, nami narudi kwa mfalme Zumaridi. Mimi Zumaridi, kila kitu nikisemacho, nikitoacho mbele yako, anakitoa Mungu. Iwe ni maonyo, huyo ni Mungu. Iwe ni mafundisho mazuri, huyo ni Mungu. Iwe ni tamko, huyo ni Mungu anakutamkia. Sema amina kanisa. Endelea mwana mfalme Zumaridi.
Amen. Mnapaswa kuniamini ninaposema kwamba mimi niko ndani ya Baba naye Baba yuko ndani yangu.
Mnatakiwa mniamini. Huyo ni Yesu. Ina maana walikuwa hawamwamini. Na mimi nasema Zumaridi, unapaswa uniamini. Mimi sisemi kwa akili yangu. Mahubiri yote, uponyaji yote, mamlaka yote, ishara zote, hizo ni Mungu anazifanya ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa maana Mungu haonekani kwa macho ya kibinadamu. Tangu mwanzo alikaa ndani ya wanadamu, kisha akafanya kazi ndani ya wanadamu akamaliza akiwa ndani ya wanadamu.
Amen.
Ibrahimu alikuwa mwanadamu, Daudi alikuwa mwanadamu. Nani huyu? Daudi alikuwa mwanadamu, Nuhu alikuwa mwanadamu, Yesu alikuwa mwanadamu, wanafunzi walikuwa wanadamu, lakini Roho wa Mungu alikaa ndani yao, akafanya kazi ndani yao. Soma, malizia.
Amen. Ama sivyo, aminini kwa sababu ya mambo ninayoyafanya. Kweli nawaambieni, anayeniamini atafanya mambo ninayoyafanya mimi.
Aminini kupitia mambo unayoyafanya. Kwamba Yesu amewaambia, basi kama mliamini, aminini haya matendo, muamini kwamba ni Mungu anayafanya ndani yangu. Mimi siwezi kibinadamu kuinua kilema, kufanya haya yote. Aminini ni Mungu ndani yangu. Na mimi ninarudi tena upande wangu. Upande wa Yesu hautusaidii. Yesu hayupo, wala hatumuoni, hatujui ni mwekundu, ni mweupe, ni mweusi, hatujui. Tunayemuona hapa anayeongea ndani yetu ni Zumaridi. Kwa unatakiwa umwamini Zumaridi. Kama haumwamini, angalia matendo. Mtu kaja kaparalyze, leo anatembea. Angalia, wamemtembeza kwa waganga, imeshindikana. Wamemtembeza hospitali Bugando, imeshindikana. Wamemtembeza kwa mashehe, wala imeshindikana. Wamemleta kwa Zumaridi, ameinuka, ametembea. Sasa yuko wapi yule mtu amepona?
Maana siku tulicheza ukaanguka, najua leo uanguke. Mani. Alikuwa na hamu ya kutembea, leo alipiga hatua za hatari. Alikuwa na hamu ya kutembea. Mganga alishindwa akamkimbia mgonjwa. Sasa hivi angalia, mikono iko na nguvu, anaweza kushika kitu. Miguu iko na nguvu, katembea. Unaona? Kwa hiyo sasa Yesu akamwambia, kama hamniamini mimi, aminini vitendo. Kupitia vitendo mniamini mimi ndiye ndani yangu. Na mimi ZumariDi, kama uniamini, amini vitendo. Vitendo vikutambulishe kwamba huyu ni Mungu ndani. Magonjwa uliokuwa nayo yameisha. Unajua kuna wengine humu wameponywa ule ugonjwa mkubwa. Sema amen kanisa. Hao ndio majasiri. Alivimba virusi vimeisha. Unatakiwa umwamini kwamba ZumariDi ni Mungu ndani. Na ndio maana watu wanatembea, watu wanapona virusi, watu wanapona sukari, watu wanapona uvimbe, watu wanapona mambo mengi kadhalika na kadhalika. Unatakiwa uamini.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews.